Mitoto isiyokwenda kanisa, umefuga nyoka ndani ya familia, na hiyo mitoto itakusumbua. Ndio maana siku hizi wazazi wanatembea na funguo, akiingia chumbani korokocho, akichukua cha kuchukua, akirudi korokocho, kwa sababu yuko na nyoka. Wakati wote anaweza kaingia akasachi, anaweza kaingia akachukua vitu. Yaani unakuta ni funguo mkononi, funguo mkononi. Unajiuliza, baba, funguo ya nini na uko nyumbani? Anasema haina shida, haina shida. Mama, naomba funguo. Baba, funguo nini? Nataka kuingia. Usiache. Hapana. Hivi unategemea hiyo familia wako na furaha hapo kweli? Ndio maana duniani kila mtu analia na matatizo yake. Asiye na watoto analia Mungu ampe watoto. Aliye na watoto anamuuliza Mungu, kama ulijua watoto ndio hawa, kwa nini usingefunga tumbo langu kuliko kunipa mateso haya? Hii ndio dunia. Unajua wengine bado hamjapata watoto wasumbufu. Wengine bado mko na watoto tudogo, tuko darasa la ngapi, unasema we, watoto, watoto baraka, watoto, watoto. Subiri hiyo mitoto baraka ikue. Imalize shule ya msingi, imalize sekondari, alafu iferi, iwepo nyumbani. Ndio utakapobadilisha neno baraka litakuja baraa.